Kiburi ni nini? Kiburi ni neno lililotoholewa kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa Kiingereza wanaita hubris, na pengine excessive pride pamoja na arrogance. Hii ni nini? Ni hamu isiyoratibiwa. Hamu isiyoratibiwa na kujipatia ukuu dhidi ya wengine, pengine hata dhidi ya Mungu. Anasema kiburi ni hisia na fikra zilizopotoka kuhusu ukweli na uhalisi wa mambo. Maana kiburi sio kitu cha kushika, la, ni hisia na fikra zilizopotoka kuhusu ukweli na uhalisia wa mambo. Hisia hizi ndio maana anasema ni hamu isiyoratibiwa ya kujipatia ukuu dhidi ya wengine. Kiburi tunakitazama kilikuwa tatizo na ni dhambi ya kwanza na hisia ya uchochevu wa kwanza kabisa ambao ulimsumbua malaika huyu aliyeitwa Lucifer. Sasa Lucifer ni mbeba nuru. Yaani unaposema neno Lucifer unatafsiri haraka ni shetani. Lucifer ni malaika aliyepewa nafasi ya juu katika cheo cha utawala ambacho Mungu alimpatia. Unaposema Lucifer ni mbeba nuru. Lakini pale ambapo dhana ya dhambi ya kiburi ilipoingia ndani yake, anasema katika kitabu cha Isaya, nami nitakiinua kiti changu cha enzi na nitakiinua juu kupita vimo vya mawingu. Alionyesha shauku na hisia ya kutamani kuwa juu. Yaani ngoja nikwambie, alitamani kukaa kwenye nafasi ya cheo cha Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, alitamani kuwa kama nani? Mungu. Alitamani kuwa kama Mungu. Katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 18 anasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia uangamivu. Yaani kiburi kinapoinuka kwa yoyote, kwa mwanadamu yoyote, kwa mtu awaye yoyote, anasema kimetangulia tu, nyuma yake uangamivu unafanya nini? Unafuata. Ndio maana mwenye hekima huyu Sulemani anasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari, yani kujivuna, hutangulia uangamivu. Mithali sura ya 8 mstari wa 13 anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu. Sababu kubwa ya Mungu kuchukia kiburi ni kwamba wakati tunapojidhania sisi wenyewe kuwa tupo katika viwango vya juu, ndivyo tuvutwavyo kufikiri kuwa wengine wapo chini. Yaani unapokuwa na hisia ya kiburi ni katika mazingira ya mtazamo wa hisia zako kutamani kuwa juu kama ilivyo kwa Lucifer, na wengine wawe nini? Chini. Ndivyo nasema, ndivyo tunavyovutwa kihisia kuwa na msisimko wa majivuno na kuinuka hisia zetu katika mazingira ya kutamani kuwa juu na wengine wawe chini.
Alionekana kuwa na roho ya kiburi au dhana ya msukumo wa hisia ya kuwa na kiburi. Katika kile kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 4 mstari wa 27. Danieli 4 mstari wa 27. Biblia inasema maneno haya, sikiliza. Anasema hivi, anasema kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Nebukadneza alikuwa na kiburi, kiburi ambacho alitazama wanadamu wenzake kwamba si kitu. Ndiyo, aliwatazama hata maskini kwamba hawafai kitu, na hii ilimfanya kwa huruma za Mungu wa mbinguni kumfundisha Nebukadneza kidogo, akampatia somo ambalo linamfanya Nebukadneza aelewe, atambue ya kwamba Mungu ni nini. Ndiyo, katika kitabu kile cha Mika sura ya 6 mstari wa 8, wewe unaweza kuandika alafu ukanisikiliza. Anasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu wako. Nebukadneza hakuona rehema kwa watu wanaowatawala na kuwaongoza. Kiburi chake kiliinuka na kuwatazama wengine kuwa si kitu. Na hivi Biblia ushauri, neno la Bwana nasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Mungu amemwonyesha Nebukadneza mambo mema na fahari ya enzi ya utawala wake, akikusudia ya kwamba Nebukadneza anaweza kuwatazama wanadamu wenzake na kuwaona ya kwamba nao ni wenye thamani. Lakini Nebukadneza akaona ya kwamba hicho sio kitu kwake. Matendo 17:28, kwa maana ndani yake, yani yeye Mungu, maana sisi wote tu wazao wake, yaani sisi sote tuko sawa mbele za Mungu wa mbinguni. Hakuna yoyote wa kuweza kumpita mwenzake. Bwana ametuumba katika viwango vya ajabu sana ya kwamba sisi tupo sawa. Mtu mmoja akasema hata kama Nebukadneza alikuwa na fahari ya jumba alipolijenga, akatazama akasema, je, hii sio Babeli mji wangu wa kifalme niliyoujenga kama sehemu ya fahari yangu? Lakini ilitosha kwamba Nebukadneza hata katika hilo jumba la kifalme analala kwenye chumba hiki kimoja. Hata katika fahari yake analala kwenye chumba hiki, na hata kwenye kitanda analala kwenye kimoja kitanda hicho. Kwa hiyo hata fahari ya utajiri na fahari yake haingefanya Nebukadneza aseme nitalala kwenye ghorofa yote. La, kama ndivyo, usimdharau mwanadamu. Sema amina. Mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni wa thamani na anapaswa kuheshimiwa. Kiburi changu, kiburi chako kisimtazame mwingine ya kwamba si chochote. Mungu ametuumba katika usawa, anatamani tuweze kuheshimiana pamoja na mazingira fulani ambao Nebukadneza alikuwa na utajiri na wengine walikuwa chini kama maskini, lakini Bwana anatamani akili na fikra zetu zione ya kwamba Bwana ametuweka kwenye usawa wa maisha, na kwa njia hiyo tuweze Kuwathamini wanadamu. Na kama ndivyo, katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Mungu wako. Maana Maxwell anasema hivi, maneno haya kwa utafiti wake anasema wakati fulani kiburi kinamsumbua tu mwanadamu, lakini si chochote. Anasema hata wanandoa waliooana wakiwa ndani ya familia, mmoja anaweza kuwa na kiburi kwa sababu ya kipato chake, na hata familia tu ikakosa usalama wa maisha. Unasema mchungaji, unazungumza nini? Ngoja nikwambie, Wamarekani, mwanaume anapooa humpima mke mwenye sifa pamoja na tabia zake, lakini humpima kwa kimo cha urefu wake. Kama Marekani ataona ya kwamba mwanamke anayekusudia kumuoa ni mrefu kupita yeye, yani mwanaume ni mrefu kupita yeye, da, kwa Marekani mwanaume umekosa sifa ya kuolewa kwa kimo tu. Hujanielewa? Katika mambo ya kifedha, maisha ya mafanikio, mtafiti mmoja anasema katika ndoa ya watu wanaoishi wawili, yaani mume na mke, kama mwanamke atakuwa na kipato cha juu sana, usalama wa ndoa hiyo, hekima itumike. Jamani, mnanielewa? Lakini na mtafiti huyo, mwanamke akiwa na kipato cha juu zaidi kuliko mwanaume, usalama wa ndoa hiyo inaingia matatani. Kwa nini? Kwani fedha zitafanyaje? Kiburi, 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 kiburi kinaweza kuwagharikisha katika maisha yao ya kifamilia. Mambo makuu matatu ambayo wakati fulani yanamuingiza mwanadamu katika changamoto kubwa. Jambo la kwanza, kiburi, cheo au mamlaka, utajiri. Hayo yanaweza kumpa mwanadamu hisia za msisimko, za kuinuka na kuona ya kwamba niko juu, matawi ya juu. Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kiburi cha Danieli, kitabu cha Danieli kiliandikwa na Danieli mwenyewe na anajaribu kufunua kiburi cha Nebukadneza. Na kitabu hiki cha Danieli kiliandikwa mwaka 530 BC, yani kabla ya Kristo, na kiliandikwa kwa lugha ya Kiaramu, ya Kiebrania na Kiaramaiki. Nacho kinafunua kiburi cha mfalme mmoja aitwaye Nebukadneza. Na kwa sababu kiburi cha Nebukadneza kinaonekana kwamba kinainuka katika mazingira ambayo Nebukadneza anawatafuta, anawatazama wakazi wa Babeli na kwa kuona ya kwamba wao sio chochote, Nebukadneza akashindwa kuwathamini maskini. Nebukadneza akafika mahali ambapo anadharau watu. Muangalie jirani yako, mwambie usiwadharau watu. Watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu usiwadharau. Nebukadneza huyu akawa na ustawi na mafanikio, kiburi kikainuka, kikainuka.
Lakini Bwana akamfundisha. Bwana akampatia nini? Somo. Katika ile kitabu kile cha Danieli ambacho kinaandikwa na Danieli mwenyewe, anasema maneno haya. Fungu la kwanza: Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Haleluya. Nebukadneza amepata shule akaelewa, na ndivyo Nebukadneza anakusudia kuhubiria sio tu watu wa Rombo, la, anatamani kutoa elimu na mafundisho kwa dunia yote. Na jambo la msingi analoanza nalo, anasema kwa watu wa kabila zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vyema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni kizazi hata kizazi. Ndiyo Nebukadneza tueleze, anasema mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikastawi katika nyumba yangu, katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Daniel akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belshaza, kwa kufuatana jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Anasema nikamhadithia ile ndoto nikisema, ee Belshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri lishuhudialo likushindalo. Niambie njozi na ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Kwa ufupi, baada ya Nebukadneza kumsimulia Daniel aliyoiona, Danieli kwa mafunuo ya uwezo wa Roho Mtakatifu akamweleza tafsiri yake. Na tafsiri yake ni hii: kwa sababu kiburi cha moyo wako kimeinuka katika utawala wa ufalme wako, Bwana amekutazama, Bwana amekuona ya kwamba kiburi chako kimeinuka katika viwango vya juu, na Bwana anataka kukufundisha wewe. Nebukadneza utachukuliwa nyakati saba, yaani miaka 7. Ufalme wako utakatwa katika kipindi hicho, na katika kipindi hicho utapelekwa porini, utakula majani kama mnyama. Unajua, unaweza usielewe vizuri. Nebukadneza anachukuliwa katika mazingira hayo ambayo Bwana anaruhusu ya kwamba apitie, wale mnaosoma lesoni, apitie kwenye karibu, tuko pamoja, apitie kwenye mateso katikati ya fahari ya ufalme wake. Nebukadneza akapelekwa porini, mahali ambapo ndani ya miaka 7, katikati ya mazingira magumu ya kunyeshewa na mvua, maana nyakati hizo 7 Bwana anaruhusu apite katika umande huo wa changamoto.
Akiwa porini akashangaa, Bwana akampitisha kwenye moto ambao kwao Nebukadneza atakapoielewa sauti ya Mungu, atakapomwelewa Mungu, Nebukadneza anaporudi ndipo anawahubiria wakazi wa ulimwengu ya kwamba mimi nimeelewa. Katika maisha yako ya Ukristo, mtu wa Rombo, kiburi chako cha kumwacha Mungu wa mbinguni, kiburi chako cha kuishi maisha ya kiroho yasiyo na utaratibu, yasiyo na tija, unataka Bwana akupeleke wapi? Ha? Akupeleke porini miaka 7 kwa nyakati 7. Mahali fulani Bwana anaweza kuruhusu akupitishe kwenye changamoto, akupitishe mazingira magumu ili akupate, maana anaona ya kwamba sehemu ya ustawi wa maisha yako imefika mazingira ambayo umemwacha Mungu. Na mahali fulani Bwana anaona ya kwamba njia rahisi nzuri ya kukusaidia ni upite kwenye moto. Kiburi chako kiyeyuke, fikira na mawazo yako yaelewe ya kwamba aliye juu anafanya nini? Anatawala. Kwa nini Bwana aruhusu kunipitisha hapa kwenye tanuru la moto, kwenye jaribu, kwenye changamoto? Jambo la fahari analoliona ndani yako, anatamani roho yako. Sema amina. Anaona fahari ya kuokolewa kwako. Nebukadneza kiburi chake kilichoinuka sio kana kwamba Bwana kumpeleka kule porini ni kwa sababu alimchukia. Huo unaweza usielewe. Fungua Biblia yako, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Sikiliza maneno haya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 anasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha ufanye nini? Uone njaa. Akakulisha kwa mana usioijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako anavyofanya nini? Akurudivyo. Nawe uzishike amri zake za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Bwana akaruhusu miaka 40 Israeli watembee jangwani. Katika kambi hili Bwana anaweza kuruhusu upitie jangwani. Jangwani mahali pasipo na maji, jangwani mahali penye jua kali, jangwani mahali penye tabu. Bwana anaweza kuruhusu upite jangwani. Lakini ndiyo njia ambayo Bwana anaona ya kwamba itakusaidia kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Na Bwana akaruhusu ya kwamba ninaruhusu upite kwenye njia hiyo. Unaweza kusema ya kwamba lakini ni njia ngumu. Ndiyo, Nebukadneza, ni njia ngumu, lakini ndiyo Bwana ambayo anaona ya kwamba akikupitisha katika hiyo utamuelewa.
Unaweza kusema akaniruhusu nipite kwenye changamoto katika ndoa hii, akaniruhusu nipite katika changamoto ya hali hii mbaya ya uchumi, ananiruhusu nipite katika mazingira haya magumu kiasi hiki. Ni ili umuelewe. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie huo nao ni upendo wa Mungu. Huo nao ni upendo wa Mungu ambao anaona ya kwamba wewe angekupatia fahari ya maisha ya mafanikio, wanawake wote ungegawa upendo kila njia. Na anaona ya kwamba acha ubaki na saizi ya huo uchumi ulio nao, maana kama atakufanya kustawi, utaanza kuoa mke wa pili, utaanza kuoa watatu, utagawa upendo kila njia. Ukikuta mwanamke huyu nakupenda, ukienda kwa yule nakupenda, ukienda kwa yule nakupenda. Bwana anaona akuwekee pini na ni size yako. Hata kama limepimwa lionekane kuwa chungu, ni upendo wa Mungu na hiyo ni size yako. Ngoja nikwambie, Bwana anachokiona kwako ni thamani ya kuokolewa kwako. Sema amina. Thamani ya pekee Mungu wetu anayoiona sio changamoto unayoipitia, ni thamani ya wokovu wa maisha yako. Nebukadneza kwa nyakati akapita jangwani, hatimaye walimuelewa Mungu. Nawe fikiri moyoni ya kwamba kwa wakati ambao Bwana ameruhusu kukupitisha katika mazingira hayo, sio jambo lingine analolitafuta. Bwana analolitafuta katika maisha yako, maisha yako yatengenezwe. Sema amina. Ni katika kambi hii Bwana anatamani taswira ya Kristo ionekane ikimulika katika nuru ya uso wako. Na wakati huo anaweza kukuruhusu kukupitisha penye moto. Amekuona ya kwamba kiburi kimeinuka. Swala la kumtafuta Mungu katika ibada umeacha. Ibada ya asubuhi na jioni umeacha. Mambo ya kiroho umeyapuuza. Na kwa njia hiyo Bwana anaona ya kwamba atakusaidiaje. Mateso na changamoto na majaribu ndiyo njia ambayo Bwana ameiona ya kwamba yaweza kufaa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake. Sema amina. Na ndio maana akasema akakujaribu, akakutweza, akakuacha uone njaa. Akakujaribu, akakutweza, aone kwamba unaona uhitaji. Unapohangaika hivyo, si ndio maana baada ya kupata changamoto ukajua kwenda mlimani kuomba. Maana ulipokuwa tu unapita tambarare, hukuwahi kufikiri kwamba kuna maombi. Changamoto na majaribu, ukajua kwamba maombi ni nini. Na ni ukweli halisi ambao wengi wanaomtafuta Mungu hata katika maombi si pale ambapo wameingia kwenye changamoto. Ndio. Na kwa njia hiyo, kabla Mungu hajakujibu mambo unayoyaombea, jambo la msingi la kwanza analokusaidia katika wokovu wako ni mahusiano yako na Mungu kwanza. Sema amina. Mungu si mwanadamu aone wivu wa fahari ya ufalme wa Nebukadneza. Hata hivyo amemwambia, nimekikata tu hiki kisiki, lakini nitakimiminia umande, hatimaye ufalme wako utachipuka tena. Sema amina. Na Nebukadneza alirudi katika fahari ya utawala wake. Maana sio kwamba Mungu anachukia mafanikio yake, la.
Mungu kwa mwanadamu ni thamani ya roho yako. Upendo wa Mungu kwako ni wewe siku moja uingie katika makao ya milele. Sema amina.
Amina.
Wakati fulani unaweza kupita kwenye changamoto na majaribu, na Bwana aruhusu, lakini dhana ya Mungu ni wewe kuokolewa. Sema amina. Dhana ya shetani ni ili upotee, lakini dhana ya Mungu ni upendo wake kwa watoto wake ili makusudi waweze kuokolewa.
Amina.
Luka 4:13. Luka sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: basi huyu hakuwa mwingine, alikuwa Yesu mwenyewe. Basi alipomaliza kila nini jaribu, Ibilisi akamwacha, akafanya nini? Akaenda zake kwa muda. Yawezekana unapita kwenye jaribu. Alipofika Nebukadneza katika ushindi, unapofika katika ushindi, yeye adui anatake advantage ya kukuangusha, lakini Mungu anatake advantage kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Sema amina. Adui yeye alipompitisha kwenye changamoto, maana Yesu aliongozwa jangwani kwenye jaribu, changamoto za majaribu, lakini aliposhinda kila nini jaribu, shetani alimwacha. Kwa nini? Hivi huwa mtu akikuacha kwa muda si atakurudia eh? Ndio maana yake hiyo, ya kwamba katikati ya mazingira ya kuvuka changamoto, Mungu yule yule anayeweza, aliyekushindia, aliyemsaidia Nebukadneza kiburi chake kikayeyuka, akamwelewa Mungu. Ni kusudi la Mungu uishi maisha ya ustawi wa kiroho, japokuwa ni kusudi la adui kukuangamiza, lakini mapenzi ya Mungu wa mbinguni ni wewe, nafsi yako na maisha yako uweze kuokolewa. Sema amina.
Amina.
Mchana wa leo katika kambi hili ambalo Bwana ametupatia kwa fahari ya thamani ya wokovu wako, amekupatia muda wa kukaa utulie, utafakari ili utafute uso wake. Ni wangapi sasa wanasema, ikiwa nimepita kwenye moto wakati fulani nikashindwa kuelewa, je, kuna makusudi gani? Lakini mchana wa leo, kila nipitapo katika changamoto, ni vyema nitafakari, nifikiri ya kwamba Mungu anataka nini hapa. Kuna mambo gani ambayo sijayarekebisha katika maisha yangu binafsi, katika mahusiano yangu binafsi kati yangu na Mungu. Na mchana wa leo unapolielewa hilo, wangapi wanatamani kusema mioyoni mwao, Bwana nisaidie kuwa na tafakari makini kwa ajili ya wokovu wa maisha yangu. Ikiwa upo, kwa nini usisimame? Kama upo katika kambi hili, Bwana akubariki sana. Bwana na akupiganie. Kuna mtu hapa anapita kwenye changamoto, ndiyo Bwana anachotamani kwako ni nafsi yako kuokolewa. Sema amina. Dhambi ya kiburi iyeyuke na kutoweka kabisa katika maisha yako ya Ukristo, wewe uweze kuokolewa. Bwana na akupiganie sana katika maisha yako. Bwana na akupe karibu la mateso, fikra na mawazo yako, kiburi kiyeyuke na upate nuru halisi ya kutafuta uso wa Mungu na mahusiano yako halisi kati yako pamoja na Mungu wa mbinguni.